Afisa wa kliniki hospitali ya rufaa na mafunzo ya Kisii aliyeripotiwa kutoweka baada ya kutoa ushahidi kwenye kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno amepatikana mapema Ijumaa. Afisa huyo anasemekana kutoweka Jumatano baada ya kutoa ushahidi mbele ya jaji mahakama ya Milimani, lakini mapema Ijumaa polisi walipokea ripoti kutoka kwa familia kwamba Cliff Momanyi amerejea. Afisa huyo amepelekwa kwenye kituo cha upelelezi wa jinai mjini Kisii. Muungano wa maafisa wa kliniki nchini wakitaka Cliff Momanyi kupewa ulinzi ili kuhakikisha familia ya Sharon Otieno imepata haki. Maafisa hao pia wamerejelea kwamba Momanyi alitelekeza jukumu lake la kufuata kanuni na maadili za maafisa wa kliniki.
We look at this matter as an urgent issue where the security apparatus need to take it serious and ensure that Cliff Momanyi has security and the family security is guaranteed. Because that is the only pathway to justice. Because if he disappears after witnessing, then this case is on the way to die.
Our colleague Cliff Momanyi belongs to a profession, and a profession that is regulated. And we know that what happened is not right, but again, that will be done professionally by the regulatory body to ensure that that does not happen again. So that process will be followed that way. But having said that, for now, the matter at hand is security, and we want him to be safe so that by the time the case is done, now we can proceed with the other professional matters as provided by the law.
Kulingana na ushahidi alioutoa Cliff Momanyi, msimamizi wa kibinafsi wa gavana Okoth Obado alitaka ripoti za kimatibabu kuashiria kuwa alikuwa mgonjwa na amelazwa hospitalini siku ambayo mwili wa Sharon Otieno ulipatikana katika kaunti ya Homa Bay. Faith Ndeto, Undugu TV.